Na bila shaka mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama Sema na Citizen. Tunaarifiwa kwamba kulikuwa na kizaazaa kidogo katika kongamano la mtaala mpya unaofanyika hapa jijini Nairobi katika eneo la KICC, ambapo maafisa ama mawakala kutoka kwa chama cha walimu nchini KNUT waliweza kuzuiwa kuingia kwa sababu ya sababu moja au nyingine. Utakumbuka kwamba wamekuwa na sauti za juu sana kupinga mtaala huu mpya, wakisema kwamba Kenya haiko tayari kufikia mtaala huu mpya, utekelezaji wake hauko tayari. Kwanza kabisa walimu wanafaa kuwa ni wenye kupatiwa hamasisho zaidi kabla ya kujitosa katika kuwafunza wanafunzi mtaala huu mpya. Lakini tutakuwa tunajumuika na Sam Gituku hapo baadaye ili aweze kuendeleza tu kutujuza zaidi ya yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika eneo hilo. Lakini sasa nitakurusha moja kwa moja kwake Rashid Abdalla.
Naam, shukran sana Hassan Mugambi. Bila shaka tutakuwa tunafuatilia kwa karibu yale ambayo yanaendelea huko. Kumbuka ndio sehemu hiyo ambayo tunasubiri Rais Uhuru Muigai Kenyatta muda wote afike ili aweze kufungua rasmi kongamano ambalo linazungumzia na kuweza kuangalia mtaala mpya, na pia anatarajiwa kuweza kuzindua leo hii ule mchakato mzima wa kuhesabu watu, lakini kufikia sasa bado. Kwa hiyo akishafika tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja ili kuweza kuangalia matukio mawili ambayo yanasubiri kufika kwake Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Tukiendelea na mada yetu hapa Kijiweni katika masuala ya spoti, tumeweza kuangazia swala zima la mkufunzi ya masafu ya ukufunzi ambao tunatarajia kuweza kuona mabadiliko labda kesho, palipo na majaliwa yake Manani, kuweza kuona wale ambao wataweza kuchukua timu ya taifa Harambee Stars. Na hivi sasa tunaangalia mambo yanavyoendelea kule EPL ambapo gumzo limekuwa sana kwa timu ya Chelsea.
Ni kweli Lampard ukicheki vile cheza mechi ya pili against Liverpool ya UEFA Super Cup, kuna kitu alionyesha kuwa hivi ndio style yangu ya football nataka ikue. I think ni mwanafunzi wa Jose Mourinho. Defend vizuri, attack. Lakini swali langu ni hana ile fear factor kwa ile team. Pulisic ndio anakuja nini nini, anacheza vizuri, lakini hana support enough. Reason why nasema hakuna fear factor Chelsea sahii ni kwa sababu Kurt Zouma na Christensen, huwezi niambia hao ndio the main center backs wa timu kubwa ka Chelsea.
Kwa sababu Rudiger alikuwa na injury.
Rudiger alikuwa na injury ndio. Zouma is the main center back wa timu kama Everton, Burnley huko, unaona? Wolves, main center back.
Lakini unafikiria kwamba hakulijua hilo wakati David Luiz anataka kuondoka katika klabu ya Chelsea?
Vile ulikuwa umesema hapo awali, David alikata pembe kwenye timu, alikuwa anajua huyu jamaa anaweza kuja kwa virus kwa hii timu. David Luiz imecheza naye, unataka kuniambia nini bana? Wacha kunigombanisha, wacha kuniambia hivi, ni afanya hivi. Unajua Lampard alicheza hiyo mapema. Lakini ile backup ambayo ako nayo pale, sidhani kama kuna ile proper leadership kwa hiyo defense ya Chelsea. Yenye unaweza sema ati hii ni timu ambayo itaenda isumbue kwa Premier League.
Lakini uone kimtazamo fulani kuna watu wanaweza uliza kwamba labda tunatarajia mengi na muda ni kidogo, kwa sababu ukiangalia ni kwamba labda mashabiki watarajia mengi zaidi. Lakini tuangalie pia ule uhalisia wa muda ambao Frank Lampard amekuwa na kikosi Chelsea kama mkufunzi, na pia tuangalie uwezo wa wachezaji alionao kambini kwa sasa na wachezaji walioweza kuondoka katika timu ya Chelsea.
Wachezaji ambao wako nao kwa kambi saizi ni wa kupigania top 4, sio kushinda mataji. Kwa hivyo mashabiki wa Chelsea were very patient na kazi ambayo Frank Lampard alifanya pale. Bana wamekuwa na ban hii summer. January pia hawezi kusajili wachezaji, lakini wale wachezaji ambao ako nao hivi sasa ni wa kupigania top 4, lakini sio kushinda mataji. Kwa hivyo ni patience ambayo inahitajika pale sana, na iwapo watakuwa wote fully fit, I think wako na timu ambayo iwapo wote wangekuwa fully fit, sidhani kama wangepigwa na Manchester ile design walipigwa na Manchester. Sidhani kama wangepigwa na Liverpool, wangesukuma na Liverpool that extent. Liverpool ni timu moja noma sana. Kwa hivyo ile mechi ambayo tuliona kucheza na Liverpool Wednesday, hiyo ndio Chelsea ambayo watu wanafaa waitarajie in future when every player ako fully fit. Marcos Alonso akiwa pale, Willian akiwa pale, Antonio Rudiger akiwa pale, ni timu ambayo itatona kijasho na timu kama Tottenham, ni timu kama Arsenal na Manchester United kwa return.
Kwa hiyo hii mechi ya Jumapili ya Chelsea nyumbani dhidi ya Leicester City, unaizungumziaje kwamba
Wataishinda ile mechi. Ile intensity ambayo tuliona wakicheza na Liverpool, ndio kuna ile extra time waliweza kucheza, lakini Willian I think atakuwa amerudi by that time. Rudiger pia kuna uwezekano anaweza kuwa amerudi ile mechi.
mtakuwa amerudi?
Kwa hivyo wako na squad ambayo inaweza ipiga Leicester. Leicester ndio wako na intensity, ndio hawajacheza midweek, but quality ya players ambao wako Chelsea huwezi wa compare na wale players wako Leicester City. Kwa hivyo nikidhani Jumapili wataweza pata ushindi unless Kitu imfanyikie N'Golo Kante apate setback. Maanake tunajua kazi ambayo aliweza kuifanya, alikuwa ametoka amepata jeraha mechi ya Manchester United akacheza 120 minutes. Kwangu mimi ile ilikuwa risk kidogo kumchezesha Kante to that extent. So hawakuwa na budi kabisa.
Lakini hawakuwa na budi, maanake lazima wakwanza wafanye vile. Tuizungumzie klabu ya Manchester United kwamba matokeo yake ya mechi ya kwanza yaliweza kunyamazisha sana ile midomo domo huko imeweza kuendelea kuhusiana na Ole Gunnar Solskjaer, wachezaji wameweza kuwasajili, baadhi ataweza kuweza kuondoka. Imeonyesha wazi kwamba Manchester United wanajua wanataka nini na wameweza kuonesha nia kwamba hivi sasa hawapiganii top 4, wanapigania taji.
Acha nikujibu vile Jose Mourinho aliyeweza kuwajibu wachanganuzi wengine kule Sky. Alisema walimuuliza kuwa timu gani ambayo unaona inaweza shinda Premier League. Akasema Manchester City, akasema Liverpool, akasema Tottenham, akasema Manchester City B. Eti akauza kwa nini?
Lakini kabla kuona mechi ya aliyasema vile kabla kuweza kuona mechi ya Manchester na Chelsea,
Ya Manchester United kitu ambacho wameweza kufanya ni wame strengthen department
maana ukiangalia zile sajili ambazo wameweza kuzifanya zilionyesha safu ya ulinzi ya Manchester hivi sasa, na wanapokuwa wanazoeana zaidi itakuwa safu moja hatari sana.
kabisa. Iceman nasikia wanataka kumpatia contract mpya, yani Victor Lindelof. Watu Manchester wapenda kumuita hivyo. Harry Maguire ni partnership moja nzuri sana kwa hiyo defense, wameweza kuziba ile gap ambayo ilikuwa pale. Wan Bissaka tuliona kazi ambayo aliweza kuifanya, anapanda, anapiga cross accurate na ana mbio na anapiga tackles nzuri. Luke Shaw on a good day independent mfiti sana. David De Gea contract mpya anaweza kupewa. Shida ya Manchester iko kwenye midfield. Pogba hayuko settled. Ndio alicheza man of the match, alicheza vizuri sana ile mechi ya Tottenham, lakini mind yake haijaweza settle. After ile mechi alisema nini, ile mechi ya Chelsea alisema nini, mimi sijui bado future yangu itakuwa wapi. Kwa hivyo I think wangetafuta Bruno Fernandes wamweke kwa ile midfield iwapo Pogba anaweza ondoka, kwa sababu bado pia
Lakini pia sasa hivi hayuko sawa kisaikolojia, lakini kumleta Bruno Fernandes kama kumpitishia ujumbe kwamba hivi sasa tuko tayari, ukiondoka tuko tayari. Kwa hiyo pia itamuathiri zaidi. Afadhali ni uzungumze naye ujue kwamba anabaki ama anaweza kuweza kuondoka kuliko kuweza kumletea mchezaji wakati yeye yupo. Ni kama unamsukuma, unamwambia kwamba enda kwa vile vilabu ambavyo vinakutafuta.
nimemleta Bruno Fernandes, si defensive midfielder, is a creative midfielder. Pogba anaweza cheza defensive na pia anaweza cheza creative. Waona? Ni kuwa tu sure.
Lakini kwa saikolojia mchezaji yoyote ambaye ameishi kuwa na mengi, unapokuwa unafanya sajili kama ya Bruno Fernandes, ndugu yangu, huwezi kumwambia kwamba namleta ili wewe uwe defensive midfielder, uwe anajua tayari kwamba umetafuta kwa sababu ujui hatima yangu kama nitasalia ama nitabaki.
Maanake Pogba pia wakati saizi tukisema hivi, Zinedine Zidane anataka kuondoka Real Madrid kwa sababu gani? Hajapewa Pogba. Juventus kule wanamtaka Pogba, PSG ilikuwa inamtaka Pogba. Will you rather have player ambayo ako settled kwa timu ama player ambayo atakuwa anakupiga ma highlights, leo anacheza vizuri, kesho anacheza kidogo, akipiga social media amecheza vibaya, game yake inashuka chini. Kwa hivyo the best decision Manchester United ingefanya nini? Ingemuuza Pogba na watafute replacement yake before transfer window ifunge. Ona. Kwa hivyo saizi Pogba anaweza anza kuwa dictator, aseme ni aje sasa mimi nataka £500,000 a week. Nataka kuwa the highest paid player hapa Manchester United, which is worse. Ona. Alafu ataanza kuwasumbua. Kwa hivyo kwangu mimi Manchester wangemuuza Pogba, alafu mtafute replacement ambazo zilikuwa available kwa market.
Na umekuja na hoja nzuri sana, na ukiangalia kitu ambacho Zidane ameweza kuanzisha ni kama kinaonyesha wazi kwamba hakuna kinaweza kufanya Florentino Perez, lazima aweze kumtafuta Pogba.
Lazima. Juzi stories zimetokea kuwa Zidane amesema aliyemwambia Florentino Perez simtaki Gareth Bale, keep Cristiano Ronaldo. Hiyo ilikuwa last season. Fiorentina akasema Ronaldo ile mapeni anaitisha sisi hatuwezi kumlipa hapa, na anataka contract refu, akamuuza kule Juventus. Zidane alikuwa amejua hiyo kitu inaenda kufanyika even before season ishe, aka step aside akasema acha ikae kando. Sasa hivi amemwambia Perez kuna deal imetoka China, Gareth Bale aondoke, ni wachezaji wengine ambao nawataka kwa hii timu, either Mbappe, Neymar na Pogba. Sasa hizi Florentino Perez ako na pressure, Zidane amemwekea pressure kuwa lazima unipatie Pogba, kama si hivyo mimi ndaondoka.
Djokovic ameweza kuleta mchezaji yule ambaye anasema kwamba kimaoni yake si mchezaji mzuri, nani aliweza kumsaidia?
Si mchezaji mzuri.
Maana hapo inaleta wasiwasi kwamba kama amekuja na umesema kwamba huyu mchezaji ameweza kutoka Bundesliga, afadhali pia atafutiwe mali aende kwa mkopo, lakini mimi sio sajili ambayo nitaweza kuitumia. Inamaanisha je, ni nani aliweza kufanya makosa? Maana scout yoyote ambaye ameweza kupewa nafasi katika timu huwa anashirikiana na mkufunzi kwamba nimeweza kuona talent fulani, nataka uweze kuiangalia, itaweza kusaidia kitu fulani. Je, inamaanisha kwamba Zidane hakuhusishwa na hii sahihi?
From the look of things, I think Zidane hakuhusishwa na hii. Hii ni deal ambayo maybe ilipigwa before Zidane, ilipigwa nyuma ya mgongo wa Zidane. £62 million kuspend kwa player kutoka Frankfurt umlete pale Real Madrid. Alafu coach aseme huyu jamaa hajani impress. Inamaanisha kuwa involved kwa hiyo transfer. Unajua Florentino Perez at some point ni jamaa bully, anataka kufanya things his way. Kwa hivyo ukiangalia fear factor ya Jovic na Karim Benzema, ukiwa defender unaogopa kumface nani?
Benzema anafunga mabao bado. Waona? Kwa hivyo according to me, huyu Zidane
But aspect ya fear factor nafikiri tuliweza kuiona kwamba iliweza kutolewa maana wakati wa Ajax Amsterdam kucheza na Real Madrid.
Real Madrid ilikuwa
Ajax Amsterdam kucheza na Juventus. Na uliweza kuangalia kwamba fear factors palikuwa kuna majina makubwa, lakini Juventus wakasimamisha damu. Kumaanisha kwamba anaweza kuwa kweli ametoka Frankfurt kule Bundesliga, lakini akipewa muda anaweza kuwa imara hata kushinda Karim Benzema. Kwa kama mkufunzi ni kwamba umpe mchezaji nafasi na umpe moyo. Ukisema kwamba simtaki huyu mchezaji, unapitisha ujumbe gani kwa usimamizi wa timu ya Real Madrid? Nataka ushikilie nikirudi uje unipe jawabu baada ya muda usio kwa mrefu. Sasa tunakuwa na mapumziko.